Watu wanajumuika nje ya mahakama ya Kabarnet kufuatilia kesi za kugutusha mioyo ya wengi, kesi za ukatili wa binadamu. Kesi ya kwanza ikiwahusisha ndugu wawili waliombaka msichana wa miaka 5, mtoto wa kaka yao. Mmoja baada ya mwingine wakifikishwa mbele ya hakimu Samson Temu kusomewa mashtaka. Tunaficha nyuso zao kwa vile mwathiriwa waliyemtendea kitendo hicho hajafikisha umri wa miaka 18 na pia ili asijulikane. Mshukiwa mwingine watatu naye akipata kifungo cha miaka 10 gerezani kwa kujaribu kumnajisi mke wa jirani yake aliyekuwa amejifungua. Kuna mshukiwa mwingine wanne ambaye hakufika mahakamani na kulazimu kesi yake kuahirishwa, ambaye anakabiliwa na shtaka la kushiriki kitendo cha ndoa na mbuzi. Akitoa hukumu, hakimu Samson Temu alikuwa ameelezea kuwa mahakama hiyo hupokea kesi tatu zinazohusu ubakaji kila wiki, uovu unaofanyika kaunti nzima ya Baringo.
I don't know where the community has gone wrong, and I don't know what is happening, but we believe as a media, you will help the community to know the repercussions of such offenses so that it can act as a deterrent to other like-minded persons.
Ni ufichuzi wa kustaajabisha unaoacha wengi wakitafakari jinsi uozo ulivyoathiri jamii. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.